Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla al-iftar, ndugu yangu azizi mshahid, nataka nikupe risala. Tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo ni siku yetu ya tatu. Namwomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni katika wale ambao watafikia katika daraja ya uchamungu. Azizi wa habibi, ujumbe wangu leo nataka nikwambie mfumo wa Ramadhani jinsi ulivyo ni darasa kamili ambayo imeletwa kwa mja ili mja aweze kumjua Mola wake tabaraka wa taala. Sisi tunaishi, ukiangalia vidole vyetu viko tofauti, kuna ambacho ni kifupi, kirefu. Moja katika malengo ya Ramadhani ni kumjenga na kumpika Muislamu ili aweze kujua pia kuna watu ambao kwamba wanakosa, wanalala na njaa. Kuna watu ambao kwamba wanatafuta walau kikombe tu cha kahawa waweze kunywa hicho hicho walalie kwacho. Ndio sababu unaona kwamba tunaamka kutoka tuluu alfajr, inapochomoza alfajr as-sadiq, tunakwenda nayo moja kwa moja ila ghurubi shams, mpaka jua linapozama. Walam natadhawaq walau maa, hatukuonja hata tone la maji, hatukula chochote, na ile hali tukiyafanya mambo mengineyo hapo katikati. Lakini alkadhalika alimsak hii inakwenda tunakuwa binia, kwa nia maalumu ambayo tunaiweka katika mioyo yetu. Lakini njaa ni njaa, ndugu yangu. Njaa ile ya ndani ya Ramadhan ni ikupe hisia, upate akisi ya mdadisi ya upande wa pili kwamba kuna ndugu yako fakir, fukara, miskin ambaye anashindia maji ya kunywa kutoka asubuhi, hayo ayatenda nayo. Kuna mwingine aliyeruzikiwa unga wa ugali, unga wa dona, akakoroga uji akanywa. Leo wewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekuruzuku, hebu onja njaa, madhila ya njaa yanavyokuwepo. Tunajua moja katika sababu ya kuharibika fasadul umma ni juu. Njaa inapokithiri katika sehemu, mtu anaweza akafanya chochote kile. Watu wanajiuza miili yao kwa ajili ya njaa, watu wanaiba mali za watu kwa ajili ya njaa, watu wanashushwa heshima zao kwa ajili ya njaa. Aljuu, njaa ndugu yangu, kabla al-iftar, tafakari kwa utulivu sana, liangalie hili la njaa. Ikiwa umeligundua kwamba njaa inafikia wakati, ikifika saa 8 saa 9, basi unajisikia kama mwili unakosa nguvu. Hal kadhalika hunaka faqirun, kuna fukara leo amefunga, umefunga naye ndugu yangu, lakini wallahi hajui kitu gani atakachofuturu leo hii jioni. Wewe ukiwa umeandaa, walilahi alhamdu, wengine tumeandaa kahawa zetu, wengine wameandaa tende zao. Kuna fakir ila Allah azza wa jal, hajui kitu gani atakachokunywa. Je, umejiuliza wakati huu kabla al-iftar, hal aftarta wahida? Je, wewe umetoa iftar mmoja katika maskini, umempatia iftari ya leo na yeye atafuturu? Wewe umejumuisha kila ulichokuwa nacho, una tende, una bajia, una samosa, una nyingine vitu vingi. Je, umemfikiria fukara ambaye kwamba leo maskini ya Mungu ameshinda njaa, amefunga kutoka asubuhi mpaka muda huu tuliokuwa nao, lakini Allahu musta'an, ikifikia muda wa iftar, fukara huyu anachemsha maji ya kunywa, fukara huyu anachemsha uji mtupu, fukara huyu ana miogo isiyoiva, fukara huyu ana vitu ambavyo havina thamani, fukara huyu hajui watoto wake. Wakati mwingine wana watoto na watoto nao pia wamewalazimisha kufunga. Je, ndugu yangu, hili umelifikiria? Mpaka hapa leo inafikia jioni, umetoa sadaka hii kwa fukara, umeandaa iftari ya watu ambao hawajiwezi, umewapelekea mayatima ambao wazazi wao wameshaondoka, baba ameondoka, haijulikani iftari watu watakula nini. Kuna wengine ufuturu sima ama ugali, kwa sehemu nyingineyo kama tunavyoita ugali, Sheikh, ugali. Kuna wengine ufuturu bada, ugali wa muogo unawekwa sehemu, wengine wakauita udaga, wengine kufuturu bada, ambalo wewe ukiliona wewe mwenyewe mwili wako unakucheza. Ndugu yangu, kabla al-iftar fikiria sana, kuna maskini ambao Wana haki zao kwako wewe, unatakiwa tuweze kuzijua kabla hujafuturu. Ndugu yangu, kesho biidhnillah tabaraka wa taala, jua na andaa kitu ambacho utaweza kuondoshea shida na njaa za hawa ambao kwamba wao wamefunga, wao wameshinda njaa kama wao, kama wewe. Wao hata jana walikosa iftari, jana walikosa daku la kulila usiku. Achilia mbali wewe unapitiwa na muda, anataka walau apate tende, tumur, tamrat, lakini Allahu musta'an, hana maskini ya Mungu. Wajazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.